Hello good people. Today I want us to talk about perfectionism. Watu wengi wanatamani kuwa perfect kwenye kila kitu ambacho wanachokifanya, na mara nyingi nimekuja kugundua kwamba you'll never be perfect. Unaweza ukawa bora, unaweza ukafanya kitu kwa ubora zaidi kwenye level nyingine, lakini when you dream about perfectionism, kufanya kitu kwa ukamilifu, hicho kitu hakipo kwenye dunia hii. Labda utengeneze dunia yako mwenyewe, na hii nimeiona mara nyingi. Kuna watu ambao wameona videos kwenye YouTube, kwenye Instagram, hata video zangu mwenyewe. Mtu anaona anasema background hiyo mbona sio nzuri, au hapa hili neno hujalisema vizuri, au hii ishara hujaifanya vizuri. Now what they are looking for is perfectionism. Yani wanataka kila kitu kiwe on point, and that is why unakuta watu wengi hawafanyi vitu. Kwa sababu gani? They are looking for perfectionism, kwa sababu hakuna kitu ambacho tunakiona kinakuja kikiwa kimekamilika. Even the products, bidhaa tunazozitumia, hizi bidhaa ambazo tunazozitumia zinatoka kiwandani na wanazipaki vizuri, lakini kabla hawajapaki hizo bidhaa zinapitia process. Unakuta nyingine zinakosewa, formulas zimekosewa, and that is all. Wanatafuta kitu ambacho kinamsaidia mteja au kinamfanyia kazi mteja, but if they look for perfectionism hawawezi kufikia kiwango cha perfectionism, kwa sababu hata wewe unavyoshika hiyo bidhaa, it might be toothpaste, umeshika dawa ya mswaki au umeshika simu, hiyo simu unayotumia, bado unaona kuna vitu ambavyo havijawa kamili kwako. Aidha unaweza ukasema ni kubwa sana, au unaweza ukasema ni ndefu sana, au unaweza ukasema ni ndogo sana. Vyovyote utasema kitu ambacho kinaonyesha kwamba hiyo product au bidhaa it's not perfect. Sasa mimi nakwambia kabisa kwamba watu wengi ambao wanakosoa vitu vya watu wengine, unakuta wao wenyewe hawajafanya kile kitu ambacho wamekikosoa, wao wenyewe hawajafanya. Kwa hiyo ukiona anakosoa video yako, inawezekana yeye hajafanya, au ukienda hata kwenye akaunti yake unakuta kwamba yeye hajaposti ya kwake, anasubiri muda ambao atakuwa perfect. You will never be perfect in whatever you do. So my dear, fanya kile ambacho unaweza ukafanya, as long as kinaweza ikasaidia mtu mwingine, as long as kinaweza kikafanya kazi kwa lengo lile ambalo umeilenga, then go for it. Otherwise remember that you will never be perfect. Tukutane siku nyingine, and as always, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.